Hali gani na karibu sana katika kipindi chetu cha Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe na tuanzie na kubwa inahusiana na michuano ya AFCON. Emmanuel Amunike, kocha mkuu wa timu ya soka Tanzania Taifa Stars, leo amewasilisha majina ya wachezaji 23 kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF kama utaratibu unavyoelekeza, ikiwa basi leo ndio siku ya mwisho kwa mataifa yote kuwasilisha vikosi vyao. Watanzania wengi sana wana hamu ya kuwafahamu nyota 23 watakaopeperusha bendera ya Tanzania wakati wa michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika itakayotimua vumbi kuanzia Juni 21 mwaka huu. Bado kambi ya Taifa Stars inaendelea kwenye uwanja wa Maadi Olympic uliopo Cairo nchini Misri, na kikosi hicho kitacheza mechi yake ya kwanza ya kirafiki Alhamisi hii majira saa 1 jioni kwa saa za Afrika Mashariki dhidi ya wenyeji wa mashindano Mafarao wa Misri. Punde baada ya kukamilika kwa mazoezi ya leo, Amunike amewahakikishia Watanzania wote kwa kambi hii itasaidia sana katika kukitathmini kikosi, kujua ubora na madhaifu yake, hasa baada ya ujio wa Abdurrahman Isa na Ali Taha, makocha wa viungo na wenye utaalamu wa kutathmini kiwango.
Players have been training, although we have one or two players with injury, but the good thing is that they have resumed training and we can see their progress.
Kila mchezaji amekuwa akijifua, japokuwa tuna wachezaji wawili wenye majeraha, lakini kitu kizuri wamerejea mazoezini na tutaona maendeleo yao.
We hope we continue to prepare ourselves as a team. We hope to use the opportunity to look at our mistake, to look at our strength as a team, and to look at the areas where we can improve.
Naamini tutaendelea kujiandaa kama timu. Tunaitumia nafasi hii kuona mapungufu na ubora wetu na kuyatazama maeneo ambayo tunapaswa kuyaimarisha.
And hopefully, our first game against Egypt, friendly game coming up
Bila shaka mechi yetu ya kwanza ya kirafiki dhidi ya Misri itatupa fursa zaidi ya kujitathmini, na kutokea hapo tutafanyia kazi marekebisho kabla hatujacheza mechi yetu ya pili dhidi ya Zimbabwe.
next tomorrow, I think will give us the opportunity to see ourselves as a team. Will give us opportunity to assess ourselves, and then from there we can do some corrections, and then before we play our next friendly game against Zimbabwe.
Kila kitu kinakwenda vizuri, wachezaji wamekuwa wasikivu mno, makocha wamedhamiria kufanya kila wawezalo ili tuwe kwenye nafasi nzuri ya kushindana wakati wa mashindano yatakapoanza.
But all things being equal, everything is going well. The players are responding very well. The coaches are determined to do the best they can, and hopefully, no, we will be in the best position to compete when the tournament starts.
Na hiki ndicho kikosi rasmi cha wachezaji 23 cha Uganda The Cranes ambacho na chenyewe kimewasilishwa leo kwa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Emmanuel Okwi na mwenzake Juuko Murshidi wa Simba wamo kikosini sambamba na Nicholas Wadada wa Azam FC. Ni dhahiri ligi kuu soka Tanzania bara inaongezeka thamani kila kukicha. Kuelekea kwenye tukio la Kubwa Kuliko na kuchangia klabu ya Yanga litakalofanyika Juni 15 mwaka huu kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee hapa Dar es Salaam, kamati ya hamasa ya tukio hilo wamejitokeza hadharani kueleza umuhimu wa siku hiyo pamoja na kuainisha namna ambavyo tiketi takavyopatikana. Saidi Mrisho yeye ni mjumbe wa kamati ya hamasa ya Kubwa Kuliko, na hapa anaainisha vipengele mbalimbali vya tiketi ambavyo tatumika siku hiyo.
Katika tukio hili tumeweka viingilio ambapo kuna viingilio tofauti. Kuna meza za VVIP za corporate ambao meza hiyo ni ya watu 10 kwa shilingi milioni 10. Lakini pia kuna meza za VIP za watu 10 pia lakini kwa shilingi milioni 5. Lakini kuna meza za VIP 1 kwa shilingi milioni 1 kwa watu 10 ambao kwa wastani wa kila mtu kuchangia shilingi 100,000. Kwa watu 10 mkiwa marafiki au mnatoka ofisi moja au tawi moja au group moja la WhatsApp la washabiki wa Yanga, mnajikusanya mnachangia shilingi milioni 1, watu 10, kila mmoja shilingi 100,000 moja.
Ake mjumbe wa kamati ya utendaji Saidi Kimji amewataka wanayanga kujitokeza kwa wingi siku hiyo ili kuweza kutimiza malengo aliyojiwekea ya kuifanya Yanga kuwa bora msimu ujao.
Kwa wale watu waliokuwa Tanzania, kwa maana hususani wale wa Dar es Salaam, tunatarajia sana kuwa nao tarehe 15 katika ukumbi wa Diamond. Ni jambo kubwa na ni jambo la kipekee. Siamini kama kuna mwana Yanga atakayekosa kuwepo katika tukio hilo. Kwa hiyo kuanzia sasa, kwa yeyote yule ambaye bado hajapata tiketi yake kupitia vituo maalum vilivyotangazwa hususan katika hapa klabu yetu ya Yanga, basi watu waweze kujipatia tiketi zao. Ni sehemu ya kuchangia Yanga na hakika watakumbukwa milele na milele. Asanteni sana.
Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe na huu ni Mshikemshike Viwanjani.
Karibu sana katika kipindi chetu hiki cha Mshikemshike Viwanjani. Tunaendelea na yale ambayo tuko nayo. Meneja na msimamizi wa haki za mchezaji John Raphael Bocco, Jemedari Saidi, amesema mteja wake huyo ni mchezaji halali wa Simba Sports Club na sio Polokwane ya Afrika Kusini. Kauli hiyo ya Jemedari imekuja muda mfupi baada ya Polokwane kutoa taarifa za kumsainisha Bocco mkataba wa mwaka mmoja kuitumikia timu hiyo. Awali Jumatatu hii Simba iliachia picha zinazomuonesha Bocco akisaini mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo kwa miaka miwili zaidi hadi mwezi Juni mwaka 2021. Lakini akizungumza na Mshikemshike Viwanjani, Jemedari amedai Polokwane hawakutumia njia sahihi za kumsajili Bocco kwa kushindwa kuzungumza naye. Pia hata Simba haikuwa inajua lolote. Jemedari amesema Bocco amesaini mkataba mpya na Simba Mei 17 mwaka huu, huku Polokwane wenyewe akimsainisha Bocco mkataba wa awali Aprili 23 mwaka huu. Hata hivyo, Simba nao hii leo wametoa taarifa kwenye vyombo vya habari wakisisitiza kuwa Bocco ni mchezaji wao halali na Polokwane wao hawakufuata njia sahihi kwenye kumsajili. Mengineyo, shirikisho la soka Tanzania TFF limeridhishwa na mashindano ya vijana taifa chini ya umri wa miaka 15 ambayo yanaendelea hivi sasa yakiwa kwenye hatua ya makundi yaliyo na timu 35 kutoka mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Taarifa zaidi na Pasco Kabombe.
Leo ni siku ya tatu mashindano hayo yanafanyika toka alipozinduliwa rasmi Juni 9 kwenye uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amesema kuna jopo linalofuatilia mashindano hayo kwa ukaribu ili kupata vijana wenye vipaji ambao wengine watapata fursa ya kuingia kwenye timu za taifa za vijana.
Mashindano haya tokea yamefunguliwa siku ya Jumapili kwa maana ya Juni 9. Mashindano haya yameendelea leo ikiwa ni siku ya tatu, na kusema kweli timu ambazo zimejitokeza kutoka Tanzania bara pamoja na visiwani zimeonyesha kiwango kikubwa, ushindani mkubwa. Kuna wachezaji unaona kabisa kama mashindano haya yatakuwa yakiendelea, basi Tanzania inaweza ikavuna kwa sababu vipaji vinaonekana, na hilo ni jambo kubwa zaidi.
Katika mwendelezo wa mashindano hayo, leo umechezwa mchezo mmoja kwenye uwanja wa Karume Dar es Salaam, ambapo timu ya mkoa wa Kigoma imefanikiwa kushinda magoli 3-1 dhidi ya Mtwara.
Nashukuru Mungu, mechi ya kwanza tumepata matokeo ya goli 4-1, performance ilikuwa nzuri. Na mechi ya pili nashukuru Mungu leo tumepata ushindi wa goli 3-1. Nashukuru Mungu, vijana wako kidogo wako vizuri japokuwa na injury nyingi. Sababu kuna usaili tulikata wachezaji watatu, lakini hapa na injury wachezaji watatu. Kwa hiyo inanipa changamoto ndio.
TFF ilichokifanya tufikie malengo, kwa sababu ukiangalia hata timu yetu ile ya under 17, under 20 mwendelezo haukuwa sahihi, hata matokeo yale yalikuwepo tu kwa sababu nasema tu ilikuwa zima moto. Lakini kwa hiki ambacho TFF wamekiandaa mwaka huu tutapata shida, lakini nafikiri baada ya miaka miwili mitatu improvement itakuwa kubwa zaidi.
Mashindano haya yameanzishwa kwa lengo la kuboresha timu za vijana ambazo zitachangia wachezaji kwenye timu za taifa za Tanzania.
Michezo ya Umoja wa Michezo kwa Shule za Sekondari nchini UMISETA kitaifa imeanza rasmi mkoani Mtwara kwa kushirikisha michezo zaidi ya 10 ambayo kwa sasa hatua za awali za michezo hiyo kupitia timu za mikoa imeanza kutimua vumbi, wakati mchezo wa mpira wa kikapu umekuwa na kivutio na baadhi ya timu zikiahidi ushindi wa kishindo. John Kasembe na maelezo ya kina.
Ni mashindano ya kitaifa ya UMISETA yanayofanyika mkoani Mtwara. Kati ya michezo zaidi ya 10 inayoendelea katika uwanja wa chuo cha ualimu TTC Mtwara. Leo hii tunaangazia mchezo wa basketball ambapo zaidi ya mechi tatu zimechezwa katika viwanja hivi. Kumalizika kwa michezo hiyo, baadhi ya wachezaji na makapteni wa timu hizo wameelezea hali za mchezo huo.
Tuliocheza tumecheza mechi mbili, lakini tumeshinda zote. Mechi tulizocheza ngumu ngumu kidogo, lakini kwa timu yetu iko vizuri, tumejipanga vizuri. Sisi tumekuja kama kutetea ubingwa wetu, ikiwa ni mara 6 hivi tunachukua kombe. Tunashukuru serikali kwa kutufanyia mashindano haya, kwa sababu zinakuja vipaji vya Tanzania ambao havionekani.
Leo tulikuwa tunacheza na Mara, tumefunga 49-18. Kwa tumejipanga, naona mpaka sasa hivi tumecheza game mbili, hajapoteza hata moja. Jana tumeshinda na leo pia tumeshinda.
Kwa upande wao, baadhi ya walimu wa basketball nao wameelezea hali ya ugumu wa mchezo huo.
Kama unavyojua wenzetu wa Mara kidogo watu wa bara na sisi Tanga tofauti. Kwa hiyo ni watu ambao ni wakubwa, wako na fiziki, Lakini sisi tukaja tu na falsafa moja ya kufanya offense, kushambulia muda wote.
Leo ilikuwa ni mechi yetu ya pili ambayo tulicheza na Iringa. Pia mechi ilikuwa na ushindani kwa sababu pia timu ya Iringa ilionekana pia ina uwezo mzuri, ina watoto ambao wana skills nzuri za basketball. Kwa hiyo ilikuwa na upinzani, lakini baada ya hapo tulishinda kwa basket 49-17. Kwa jumla mashindano ni mazuri, yaendelee vizuri. Sisi kama mkoa wa Pwani nadhani tunatetea ubingwa sababu tulikuwa mabingwa mwaka jana na miaka mingine mitatu huko nyuma.
Tangu kuanza kwa michezo hii ya kitaifa mkoani Mtwara, upande wa mchezo wa basketball tayari kila timu zimekwishacheza mechi tatu tatu kuelekea mchujo wa mashindano haya. Kutoka hapa mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Na ndio tumefikia tamati. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, asante.